Sifuri, matokeo yale yale yamejirudia tena. Unazungumziaje mchezo wa leo?
E bana, yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, nikiwa kama balozi wa Granti ametuwezesha tumeingia kwenye game moja tough, game moja kubwa sana barani Afrika. Tuko kwenye klabu bingwa. Tulichopata kwa kweli tunamshukuru Mungu, nia na mazumuni, target yetu tulipata alama tatu Uganda, tumekuja hapa tumepata alama tatu. Tunamsubiria tena Horoya tupate alama tatu, tupate alama tisa, tuwe washindi wa pili katika kundi letu. Maana kama nilivyokuambieni, Raja kama Raja tayari ashaongoza kundi, haina jinsi kutokana na matokeo ambayo tulishasikia leo amepiga Horoya 3-1. Kwa hiyo yote kwa yote, kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hicho alichotupa leo hapa Lupaso. Tayari tushaanza kufungulia koki kakaangu.
Bwana Chama anaimbwa sana leo.
Hey, Chama yote kwa yote nitaomba viongozi wangu kwa kushirikiana na mwekezaji wetu waende serikalini, Wizara ya Mambo ya Ndani, kama kuna uwezekano Chama at least apewe hata uraia, maanake anatufanyia kwa kweli amesababisha hata wale wenye maradhi ajabu ajabu kidogo wanakuwa wanapona. Anatupa sana starehe, maanake hapa juzi kati kuna watu wengi unajua walikula sana ugali na sukari, sasa wengi wakanaumwa kisukari. Burudani ya Chama hata ule ugonjwa tena kisukari umepotea potea kwa baadhi ya watu waliokuwa wanakula ugali na sukari kaka. Kwa hiyo Chama kama Chama, achana naye yule, weka mbali na familia, burudani tosha.
Hakuna kama Chama.
Yaani ukimwangalia Chama wewe unakuwa una enjoy. Ukiangalia tu maclip ya Chama una uwezo ukala ugali bila mboga aina yote kwa ajili ya Chama, ukala na wali. Yaani Chama jamani, Chama kwa Tanzania hii aliyomleta Chama, narudia tena, dhambi zake zote nitabeba mimi.
Hakuna.
Sawa. Wapo wengi waliamini kwamba Simba Sports Club isingevuka hatua hii. Unawaambia nini?
Anachoambia ndio maana mimi nakuwa na slogan yangu kusema mshamba elewi. Simba kama Simba, ndio maana na slogan yangu nyingine kwamba nasema Simba sio kuku na Simba nyati. Mambo yenyewe ndo kama haya. Sisi barani Afrika hata kafu ukigugo kafu, ukigugo FIFA, unajua Simba sisi kwenye mashindano ya kimataifa, haya ndo mashindano yetu na ndo mashindano ya kubwa wenzetu. Ukimwangalia tu yule referee kashachezesha mpaka World Cup. So refa wa ajabu ajabu, yule ni refa ambaye mwenye ma CV yake. Kachezesha leo mpira wenyewe mmeona. Ukitaka yani Simba sisi ukitukutanisha na refa kama yule, utaenjoy, utafurahi kaka. Kama leo tumeenjoy, tumefurahi kama hivi tunacheza. Leo tunakesha, sijui kesho ndo sikukuu ya mama zetu. Kwa sisi leo tunakesha.
Zimepigwa kama pasi ngapi leo?
Leo pasi hazikuwa nyingi sana, zilikuwa pasi milioni 98 tu kakangu.
Nafasi mlizozikosa zilikuwa nyingi sana lakini.
Naomba nitoe ahadi.
Ando game tumekosa bahati, bahati haikuwa yetu, lakini tulichopata kwa kweli tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Naomba nitoe zawadi. Naomba nitoe zawadi.
Kwa hiyo tulichopata sisi kwa kweli tunakishukuru.
Naomba nitoe zawadi.
Unatoa zawadi gani kaka?
Naomba nitoe zawadi. Naomba nitoe zawadi. Au unasemaje kiongozi wangu?
Babu Shebu, Babu Shebu.
Mimi naitwa Babu Shebu. Yoyote mwenye connection ya Chama. Mimi ndio nilisema Chama akiumwa tuone cheti kwenye mitandao. Mimi ndio muuza mbuzi maarufu Kigamboni. Nina mbuzi wake Chama, nina mbuzi wake mimi. Yupo Kigamboni, yoyote anayepata connection ya Chama ninaye mbuzi wake mimi.
Tunafanyaje kumpata ili Chama apewe mbuzi wake?
Chama kokote mtapata connection wake aje Kigamboni. Na kingine, kama tuliweza kumpa Kibu uraia Chama, anamwomba Mama Samia chini ya miguu yake Mama Samia. Namuomba asimpe Chama uraia, ampe ulinzi tu ndani ya uwezo wake. Ampe ulinzi tu.
Askari wangapi? Kwa nini?
Askari atapanga yeye.
Kwa nini?
Wewe hujui kwa nini?
Nielekeze.
Wewe huoni Chama alichokifanya? Swali gani hilo?
Hajaangalia
Swali gani hilo? Hujaangalia mpira?
Watu hawajatazama wanakusahau.
Sio. Tufaidishe
Hawajatazama mipira ya nyuma pia.
Tufaidishe tu.
Mimi sina sababu ya kukufaidisha, lakini wewe unajua Chama ndio dokta, ukiona pressure anapunguza. Haina haja ya kunywa sukari. Angekuwa mchezaji mwingine pale wala upande mwingine angepiga. Chama kamweka mtu hivi huyu goli hili. Wewe unategemea nini? Chama kokote alipo nina mbuzi wake mimi ninaye. Akishindwa kunipata mimi ampate huyu, anajua wapi kwa kunipata.
Napajua mimi.
0713 70 64 24. Babu Shebu Vunja Bei nyama choma Kigamboni, akifika ninaye mbuzi wake mimi. Akishindwa Chama amwambie Manula, Aishi Manula, kuna mtu anaitwa Babu Manula anajua wapi kwa kunipata.
Bwana, ongea na mashabiki wa klabu ya Simba ambao walikata tamaa.
Asanteni sana.
Netu ndio ile kwamba Simba sio kuku na Simba nyatiwe. Mnyama Simba katika asilimia 100 huwa asilimia 75 huwa anayumba yumba, 25 ndo anawini. Kwa hiyo unapokuwa mwana Simba utakiwa kukata tamaa. Ndio maana siku zote naambiaga wana Simba tuendeleze dua na sala. Mambo mazuri kama haya unategemea nini? Mama kama mama anaahidi goli moja milioni 5. Unavyoona sisi magoli tunayoyapata, hela tunazopata kwa mama tunazitendea haki. Hakuna mbili mbili, hakuna moja moja. Tunakupiga moja, tunachukua milioni 5 safi.
2-2 si 1-1 pale tunakuwa mama tumtendee yake. Nachoomba tu wapenzi na wanachama Simba Sports tuendeleze dua na sala, ndio kila kitu. Inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia. Imejizilisha, ishajionyesha. Nia na mazumuni ya Simba Sports sasa hivi sio tena robo finali. Target yetu ni nusu finali aidha finali, Mwenyezi Mungu akitujalia. Hiyo ndo mwana Simba wote ndo anayejua. Tunajua wananuna na waamini kilichotokea leo. Haya ndo maisha wenyewe waliojichagulia. Mabingwa Tanzania ndo wao, lakini sisi na wao, wao ndo wanacheza shirikisho, sisi tunacheza klabu bingwa.
Kombe la watu waliofeli.
Kwa ndo maana nachowaambia wana Simba, dua na sala ndo kila kitu. Wasije wakafikiria kwamba Vipers ni timu ya kubeza. Vipers hakuna, ukija kuangalia Vipers ndo wale Vipers, unakumbuka waliwatoa Mazembe?
Walipigwa na huyo huyo Vipers.
Sisi tumewalipia lile deni kwa Mazembe. Vipers kama Vipers hapa hapa Lupaso. Mmesahau walichokuja kuwafanya jamaa zetu.
Dakika ya sifuri, dakika ya sifuri.
Sisi tumelinda heshima ya nchi, tumelinda heshima ya mpira wa Tanzania.
Dakika ya sifuri.
Nafikiri wenyewe wanaelewa. Vipers wale wanajiita nyoka, lakini mimi nachoambiaga nyoka abebi kwenye tenga na kichwa cha nyoka kibebi mzigo, ndio shughuli ndio hii hapa kaka.
Pamoja sana.
Pamoja pamoja, tusidharau bajaji, ndege tufikishe nyumbani kaka.
Na pia mashabiki wa
Shukrani sana.
Pamoja pamoja.
Bamako kesho.